He, niaje ni ukacha amenikumbuka leo. He, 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 he. Sinianiambia anaweza kuja huku. He. Na Mungu ujibu maombi aje. He, he, he. Kwanza vile ka dry spell kamenikazia siku hizi. He. Kwanza leo niko na nyudo mpya. Ui. Hii nimekula mayai hadi niko sawa kabisa. Hebu nisikie anataka kusema aje. Hello.
Hello.
Yes babe.
Mambo?
Poa poa.
Uko poa sweetie?
Niko poa.
Pia mimi niko poa kabisa.
Yeah.
Au umepotea aje?
Unajua ni masomo tu bei imenikazia. Unajua microbiology hata bado sijailadanisha.
Eh.
Nang'ang'ana tu kuisomea hapa.
Masomo iko kali hivyo?
Eh.
Eh, lakini mimi haki niko na stress.
Mm. Stress za nini babe?
Unajua hata siendi shule.
Kwa nini?
Haukumbuki?
Nini mbaya yake?
Hujajua, hujarealize?
Unajua umekuwa umetulia siku mingi hata hakuna kitu unajua anything.
Si unajua wewe ndio unipigiangi simu.
Hebu kwanza niambie hiyo story uko nayo.
Unajua shida yako ni moja.
Ni nini?
Wewe unipigiangi simu hata ulinisahau.
Pole be, sitakusahau tena.
Unajua nini? Unakumbuka date 14?
Ya?
Hey, kuna mambo ilitendeka.
Gani tena?
Ukumbuki? Hujui venye ulifanya?
After tuliachana?
Eh, tulifanya nini?
He, nini imehappen?
Tulifanya nini hiyo siku?
Hebu kwanza niambie pole.
Unajua date 22 nilikuwa nimengoja wageni.
Eh. Wageni.
Hawajafika bado.
Wageni kutoka wapi?
Eti kutoka wapi hujui?
Wageni wa Meru?
Si nilikuwa nimekuambia hapana, si nilikuwa nimekuambia wageni wanakujanga 22.
Oh, wageni. Oh, nimekumbuka wageni.
Umekumbuka?
Eh, eh.
Sasa naona hiyo wageni bado haijafika.
Eh.
Mimi na feel tu kizunguzungu, kuumwa na tumbo, kutapika.
Mm. Mm. Mm.
Naona kama niko na ball.
Na si amiba
Hapana. Sasa mtu anaweza kuwa ati na mweba, anatapika, anasikia kizunguzungu, tumbo inamuuma. Si unaona hiyo ni ball?
ball.
Eh.
Oh, we ni fan wa Man U.
Hapana.
Ah, sawa. Kama ni ball, basi si ungepeana hiyo pass ama ufunge tu direct.
Nitafunga aje? Wewe uelewi ni ball gani nasemea?
Ah, hebu kwanza tulia be.
Aha.
Fanya hivi, peana hiyo simu.
Eh.
Pea referee. Mpe tuongee na yeye. Wewe hatueleani mambo ya ball, mimi sitaki kujua.
Ile siku tulikuwa ah.
Be, simu kwa ai hapana we. Na miaji niko na stress sasa. Sasa yule demu ananipigia ananiambia ati hakuna ball. Sasa tutasaidiana aje? Hebu kwanza nitafute bro hapa. Bro anaweza nisaidia huyu. Anajua mambo ya madawa. Bro, ni aje? Mi niko poa. Hapana, si mambo na pocket money. Bado sijamaliza pesa, niko na pesa. Lakini si unakumbuka yule new catch mwenye nilikuwa nakwambia, mwenye nilikutumia picha yake nikakwambia uangalie uone vitu ziko aje kama ni mali safi. Sasa mimi nilienda kulukaluka kufanya fanya mambo yangu hapo, saa hizi sasa ananipigia simu ati ako na ball. Unajua tuko January na unajua mtu akikwambia hivyo kwanza unakataa hizo story, unasema si yako juu lazima uruke. Eh, nilikuwa nataka kukupigia tu uniambie naweza fanya nini. Juu haki niko na stress aje sasa. Hmm? Saa hizi nimeingia tu shule alafu mambo kama hii inafanyika, si unaona hapo mzae akijua ni kuniua. Si kuninyonga pekee bro. Ananikatakata na ananimaliza kabisa. We nikumbushe kuna dawa tulikuwa tumetumia next round na yule ex wangu mwenye tulikuwa tumefanya mambo kama hayo tena. Ulikuwa umeniambia inaitwa Mesos Pro. Ilikuwa ya pesa ngapi? 3K.
Hakuna nusu ya hiyo. Basi bro man, si ucheze kaa wewe. Niko na ngiri moja, niko na 1K. Cheza tu hizo zingine mbili hapo man, tucheze mbio mbio. Eh, nikaniu pia. Kafresha. We shughulika mbio mbio, tujue itakuwa aje, sawa? Ya, utanitumia tu. Fiti bro. Sawa.
Sasa huyu naye aliniweka mimba akaikataa, ananipigia nini tena? Nichukue ama nisichukue? Acha tu nichukue.
Hello.
Hello babe.
Mambo?
Poa sana.
Ukoje?
Niko poa.
Imagine niko na solution.
Mhm.
Nakuja tu saa hizi saa hizi.
Unakuja, unakujia nini?
Si tushughulikie ile story.
Ni sawa basi, harakisha.
Sawa.
Basi. Wah!
Babe.
Oh, babe. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa. Uko vipi?
Pia mimi niko poa. Niko salama.
Mm.
Eh.
Nisingekuachilia hivyo. Nilikuwa tuna plani yako babe.
Si ukae basi, karibu.
Ukoje?
Mimi niko tu poa.
Usijali. Unajua uko na stress.
Niko na stress.
Usijali, nimeshughulikia tu story yote, sawa?
Umeishughulikia aje?
Niko na kila kitu, niko na dawa hapa.
Uko na dawa?
Nataka tu umeze.
Si naona kama itakuwa risk.
Si risk.
Mhm.
Hapana, hii ni kitu nimeconsult kwa madaktari wengi.
Umeconsult kwa nani? Ah.
Ushawahi ona kitu kaa hii?
Eh, nishaiona lakini ni ya wapi?
Hiyo, wewe usijali.
Eh.
Hiyo story ulikuwa umeniambia.
Mm.
Ah, hii mambo tunamalizana nayo kabisa. So unataka uchukue leo unakunywa moja, jioni ingine moja, sawa?
Mhm. Mm.
Yeah.
Wa.
Alafu ukikunywa wewe usijali, sawa?
Mm.
Kila kitu itakuwa sawa.
Ni sawa.
Unajua siwezi taka kukuharibia maisha.
Itakuwa sawa.
Saizi najua unasoma eh.
Itakuwa sawa. Eh.
Unasoma. Unajua tukiharibu maisha mapema, hii life itakuwa sawa, si ndio? Hebu kwanza nikutafutie maji.
Sasa hii dawa ni ya wapi? Yai.
Wewe bi usijali, hiyo itakusaidia. Kunywa tu. Hiyo story inaisha tu kabisa. Sawa?
Mm.
Wewe ni mali safi. Siwezi ona ukiteseka aki.
Hiyo ni ukweli babe.
Tena nakupenda sana.
Unanipenda? Pia mimi nakupenda sana.
Tu ilikuwa mistake. Unajua si watu ni wahela. Sawa?
Naelewa, hiyo naelewa kabisa.
Unajua hata mimi sikuwa nakufunga chemistry nikiwa high school.
Mm.
Eh, tu watu ni wahela. Una usijali.
Naelewa kila kitu.
Kwanza nilipatanga D minor kwa chemistry.
Ulipata D minus.
Si ndio?
Woi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na master zangu na nilikushinda.
Kuanguka mtu huanguka tu. We usijali. Story tu ni kukanyangia, kucheza chini. Kwani kuna mtu ulikuwa umeambia hiyo story?
Hapana, hata mamangu sikuwa nimemwa, hata marafiki sikuwa nimewajulisha.
Hiyo ni yetu. We usijali, be nakupenda.
Nakupenda pia sana.